Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu siku ya leo ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, ama kwa Kiingereza Christ Altar Ministries, Christ Altar Ministries, Madhabahu ya Kristo, huduma ya Madhabahu ya Kristo. Namba zangu za simu ni 0768211785, 0768211785, hiyo ni Vodacom, na Airtel ni 0692893294, 0692893294. Na huduma hii iko Arusha. Somo letu ambalo tunaliendea sasa hivi, kipindi cha pili, ni maarifa kuhusu uchumi, maarifa ya kiungu kuhusu uchumi. Na kichwa cha somo kinatoka katika Mhubiri sura ya pili mstari wa 26. Mhubiri sura ya pili mstari wa 26. Kumbuka katika kipindi cha kwanza mahali tulipoishia, na sasa ninaendelea katika kipindi hiki cha pili. Kwanza tuombe. Baba, ninakuja kwako katika jina la damu ya Yesu. Ninaomba unitakase ninapoenda kutamka jina lako na ninapoenda kutamka maneno yako kwenye kitabu hiki. Ninaomba unisafishe. Wewe ni mtakatifu sana na neno lako ni takatifu, na ninalihubiri kwa hofu, ninalihubiri kwa kutetemeka. Na kwa hiyo Baba, ninaomba kibali cha Roho wako Mtakatifu ninapoenda kufafanua maneno haya. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya wenzangu ambao tunapatana katika maombi haya kuhusu maarifa ya kiungu kuhusu uchumi. Ninaomba pia nao watakase, wapate kibali cha kwako tunapoombea jambo hili, ukapate kulitukuza sana jina la Yesu. Asante Baba kwa wema wako, na asante Baba kwa uzuri wako ambao Bwana unatufunulia katika Yesu Kristo. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika kitabu cha Mhubiri ambacho tunakitumia, Mhubiri sura ya pili mstari wa 26, anasema 26a, Mhubiri sura ya pili mstari wa 26a anasema, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Mungu anakupa wewe na mimi hekima, maarifa, furaha, bali mkosaji anampa changamoto, anakusanya, anampa taabu ya kukusanya ili Mungu apate kukupa wewe ambaye Mungu anakuridhia. Kwa hiyo ninafafanua kwa habari ya maarifa. Nilisema kuna maneno matatu, kuna hekima, ufahamu, maarifa. Hekima, ufahamu, maarifa. Nikasema hekima ni mimi unayeniona nikiwa nimevaa nguo, ama ni neno la Mungu kama lilivyotoka kwenye kinywa cha Mungu bila kuongeza wala kupunguza. Hiyo ndiyo hekima, linakuja kama lilivyo, na hata sisi tukilisoma tunalisoma kama Mungu alivyosema. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni undani sasa, mapana, kina, marefu. Maarifa ni nini? Maarifa ni matumizi sasa ya hicho unachokifahamu. Kwa hiyo mimi nikikaa hapa, ukiona niangalia, mimi ni sawasawa na hekima. Nikivua nguo zangu zote ni ufahamu. Unaweza kaniambia geuka nyuma, nikageuka, ukaona bonge ya kovu labda la operation ama nini. Kwa hiyo nasema huyu jamaa mwili wake una kovu. Kwa hiyo umenifahamu kwa ndani. Nikivaa nguo hamna kitu ambacho unakifahamu zaidi ya sura hii na mikono hii ambayo unaiona kwa fupi imefunikwa na nguo. Kwa neno la Mungu pia haliko wazi sana kama watu wanavyofikiria. Na wengi wanafikiri neno la Mungu liko moja kwa moja kama wanavyolisoma. Haiko hivyo, ni zaidi. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo kutufundisha na kutufunulia maana alionayo Mungu kwenye neno. Mara nyingi huwa anasema maana anayo msemaji, maana haiko kwa msikiaji, maana iko kwa msemaji. Mungu ndio msemaji wa hili neno, maana iko kwake, sio kwetu.
Kwa hiyo ninapoendelea kumtafuta, ninatafuta maana ya alichokisema. Unaona? Halafu maarifa ni kuchukulia hatua, ni mbinu, ni utekelezaji wa hiyo hekima ambayo nimeifahamu. Sasa naanza kuitekeleza. Utekelezaji ndio maarifa. Na hapa sasa mimi nafundisha maarifa, na maarifa yetu ni kwenye lango la uchumi, kwa sababu tunataka Mungu Baba atutoe kiuchumi kupitia jina la Yesu, badala ya kwenda kwa waganga, badala ya kwenda kwa wachawi. Unaona? Kwa sababu watu wengi wanaenda kwa waganga na wachawi, na wachawi na waganga hawawaelezi madhara ya hicho kitu. Sasa mimi nakueleza wewe, na ndio maana nikaanza wakati ule nikasema nilikuja na hii bahasha, na hii bahasha ndani ina hela, ina hela, na hizi hela ni hela ambazo nimesema ni viwakilishi vya mafumbo vya uchumi wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania ni mpana sana. Kwa hiyo mfano uchumi wetu tunaupata kutokana na kazi. Kazi zenyewe ni kazi za mashamba, ni kazi za uvuvi, ni kazi za madini, ni kazi za biashara, ni kazi za kuajiriwa, kazi za kujiajiri. Wote sisi tunashughulika. Sasa hapa tunataka Mungu Baba atusaidie kwa Roho wake. Manake anasema kwenye Kumbukumbu 8:18, mimi ndimi Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Tunachotaka ni nguvu za Mungu ili kutajirika. Mimi ni Mungu ninayekupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo sasa tunakwenda mbele za Mungu. Nikasema sasa tunakuwa na viwakilishi. Hivi ndio tunaita vitendo vya imani. Kuna watu wasomi wengi wamesoma wanapinga sana vitendo vya imani. Lakini itawachukua muda, kwa sababu hata Mungu mwenyewe amefanya vitendo vya imani vingi sana duniani na tumeviona. Kwa Farao, kwa nini hakuwatoa wana wa Israeli moja kwa moja? Kwa nini alifanya vitendo vya imani vingi kwa Farao? Kwa sababu vitendo vya imani anajaribu kuleta message kwetu kwamba vitendo vya imani ni vya lazima maadamu tuko kwenye mwili. Tungekuwa kwenye roho, vitendo vya imani vya namna hiyo havina haja. Lakini tukiwa kwenye mwili tunahitaji vitendo vya imani. Na ndio maana anasema toa fungu la kumi. Fungu la kumi ni kitendo cha imani. Anasema kula chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana ni kitendo cha imani. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwenye hayo maeneo. Sema tu kwamba vitendo vya imani visichukue hatamu ya nafasi ya neno la Mungu. Neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu, Yesu atabaki kuwa Yesu katika maisha ya Mkristo. Kwa hiyo vitendo vya imani visinyang'anye nafasi ya Yesu kwenye maisha ya watu. Yesu lazima aendelee kuonekana yuko mahali pa juu. Kwa hiyo ndio nikaambia katika kipindi kilichopita nilisema weka hizi noti zikiangalia juu. Upande wa tembo ziangalie juu. Sasa leo naweka kwamba upande wa majengo ya Benki Kuu uangalie juu. Kwa hiyo ninaweka 10,000 moja hapo, 10,000 nyingine hapa. Tutaitumia kwa maombi, tutatumia kwa maombi. Halafu 5,000 upande wa machimbo ya madini hapa na nyingine hapa. Halafu nani hii nini? 2,000 kuna jengo la nafikiri la Ikulu, kama sio Ikulu ya Tanzania basi itakuwa ya Zanzibar hapa, na nyingine Ikulu hapa. Alafu 1,000 nayo ina jengo la Ikulu. Nafikiri moja ni Ikulu ya Zanzibar na nyingine ni Ikulu ya Tanzania bara. Hapa na nyingine hapa. Alafu hii 500 tunaweka ule upande wa kichwa cha Aman Abeid Karume. Kichwa sasa ile niweka kichwa juu, sasa naweka upande wa kichwa utakuwa juu na huku juu. Sasa nikasema tukirejea kwenye kile kitabu chetu cha Mwanzo 15, naomba unaposoma Biblia chunguza sana maneno yalivyoandikwa na yalivyowekwa. Usisome, ukisoma sentensi soma neno kwa neno. Hiyo hiyo sentensi moja fuatilia neno kwa neno. Kwa mfano anasema hivi: kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kalidayo nikupe nchi hii ili uirithi. Sasa chunguza hilo neno Bwana, manake mimi Ninamiliki dunia yote na nina maamuzi ya kumpa mtu yoyote nchi yoyote. Lazima uelewe hiyo ndani ya moyo kwamba Mungu ni mkubwa sana. Hiyo ni la kwanza. La pili, nimekuleta kutoka Uru. Alimwambia Ibrahimu kwamba toka katika nchi yako nenda mpaka nchi itakayokuambia, itakayokuonyesha. Kwa hiyo akatoka akasema mimi ndio nimekutoa kule, nimekuleta kwenye nchi hii, nikupe nchi hii ili uirithi. Neno kurithi maana yake nini? Kupata uhalali ya kwamba nchi iwe yako. Ndio Abraham akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Wajibu wangu mimi ni nini? Nipe maarifa. Hapa anachokiomba ni maarifa. Mungu anamwambia unipatie ndama wa miaka 3. Mungu akuingia kwenye banda la ng'ombe akachukua. Ana uwezo huo lakini hakuchukua. Akamwambia na wewe unao wajibu. Lete hizo bidhaa ambazo unazo za mali zako, ng'ombe wa miaka 3. Kwa nini achague miaka 3? Hilo ni fumbo lingine, hapa sitalifafanua. Unaona? Ng'ombe wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwananjiwa. Nikasema chukulia 10,000 zinawakilisha ng'ombe, 5,000 zinawakilisha mbuzi, 2,000 zinawakilisha kondoo, 1,000 zinawakilisha hua. Anasema hua na 500 500 zinawakilisha njiwa. Neno la Mungu linasema akampatia hao, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Kwa hiyo alitengeneza korido la wale wanyama aliowapanga. Kwa hiyo na mimi hapa nimeweka korido la hela. Na maombi yetu hapa ni kwamba tunataka Mungu Baba aturithishe uchumi. Tunataka Mungu Baba atufungue kiuchumi. Watanzania watu wengi wanateseka, wanafanya kazi nzito sana, wanateseka. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunataka msaada wa Mungu kwenye jambo hili. Tunataka msaada wa Mungu kwenye jambo hili. Kwa hiyo tunakuja, ndio maana nikaanza kipindi cha kwanza nikasema tuanze na toba iliyotusababisha sisi tukawa mafukara. Na nikasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wazazi wetu wakati walipopata mali kwa mara ya kwanza walizipeleka mahali fulani. Neno la Mungu linasema hivi, itakapokuwapo hazina yako ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo wazazi wetu walipeleka pesa kwa waganga. Pesa zao za kwanza walipeleka wapi? Malimbuko, tafsiri yangu malimbuko. Malimbuko walipeleka wapi? Unaona? Kwa hiyo kule walikopeleka, ulimwengu wa roho ukadaka. Ukadaka. Ningeweza kusema hivi, heshima ya mali, utukufu wa kwanza wa mali ulipelekwa wapi? Nani aliheshimiwa siku ya kwanza? Nini kilichoheshimiwa siku ya kwanza? Ulipopata mshahara wa kwanza uliupeleka wapi? Unaanza na toba. Na Mungu Baba akaniambia hivi, unapopeleka mali yako ya kwanza mahali fulani, hapo unapopeleka pana roho. Kwa hiyo unaachilia pesa, unapokea roho kutoka hapo ulipopeleka. Mtaelewa tu. Bwana Yesu atawaelewesha tu. Mtaelewa tu. Bwana Yesu atawaelewesha tu. Kwa sababu mimi mwenyewe haya amenielewesha Yesu. Angalia. Angalia Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu Kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Sasa sisi tuna mwanakondoo wa 10,000 10,000, mwanakondoo wa 5,000 5,000, mwanakondoo wa 2,000 2,000, 1,000 1,000 na 500 500 kama malimbuko. Ehe. Akaendelea hapo anasema, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu. Sasa sisi tunafanya toba ambayo iliingiza uchumi wetu kwenye maagano na mikataba ya mizimu na mapepo na shetani. Ndio tunafanya toba hiyo. Angalia mstari wa 12 sasa. Anasema hivi. Anasema, angalia mstari wa 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Unaelewa ni kwa nini Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza? Wa Misri walikuwa na kawaida ya kutoa sadaka za wazaliwa wa kwanza kwa mizimu ya Misri, miungu ya Misri. Ndio maana Mungu amesema nitaiadhibu, nitapiga hizo sadaka afu nitaadhibu miungu. Kwa hiyo wazazi walipopeleka, kwa mfano wakina Farao walipokuwa wanachinja watoto wao kama eneo la ibada kwa mizimu yao, wanachinja mifugo kama wanatoa matoleo kwa miungu yao, ile miungu ikawa na nguvu dhidi ya Waisraeli kwa miaka 400. Kwa hiyo kilichowashika Waisraeli kwenye nchi ya Misri ilikuwa ni ibada za Wamisri, ile mizimu ambayo inawafahamu hata maofisini. Ngoja niwaeleze nyewe watu wa Mungu. Yaani Mungu Baba aingilie kati sana. Hesabu 33:4. Hesabu 33:4. Hesabu 33:4. Anasema hivi: hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana aliyokuwa amewapiga kati yao, Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao, nayo akafanya hukumu juu ya miungu. Miungu ni roho zisizoonekana. Kwa hiyo wazazi wetu walipotoa sadaka, walipotoa pesa kwa hawala, ile roho ya hawala ya uzinzi ikatuvaa. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu akipata mshahara mwili wote unamwasha. Unaona? Wazazi walitoa pesa kwenye pombe. Walipopata mali kwa mara ya kwanza wakawanunulia watu wote bia. Wakaingia baa, akasema leo nimepata mshahara, hebu weka kreti 5 pale, weka kreti 6 pale. Kwa hiyo unakuta watoto wa huyu baba wamerithi ulevi. Kwa hiyo hata wakipata pesa, cha kwanza kinachokuja ni ulevi. Uliwanunulia pombe watu kwenye mshahara wa kwanza, hukumkumbuka Mungu. Kwa yale mapepo yanakufuata. Kwa hiyo lazima tufanye toba kwa jina la Yesu, tufanye toba. Yesu anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo toba kwa jina la Yesu, kwamba Mungu Baba hatukujua na tunachukua wajibu wote, tunawajibika kwenye makosa ambayo baba zetu walifanya. Tunaomba msamaha, tunaomba tusafishe. Kwa hiyo toba ni ya muhimu. Toba ni ya muhimu. Wewe mwenyewe angalia viashiria. Unapopokea hela utashangaa magonjwa kwenye nyumba. Kwa hiyo ina maana pesa ya kwanza iliyopatikana, kuna mtu alikuwa anaumwa, ikapelekwa yote kama limbuko kutibu mgonjwa. Kwa ndio maana magonjwa yaondoke. Kwa hiyo ule ugonjwa, yule mtu labda alipona ama alikufa. Kwa hiyo ile roho ikaja kwenye familia. Kwa hiyo ndio maana kila mkipata hela mtu anaugua. Kwa sababu limbuko mlipeleka namna hiyo. Na Mungu Baba aliwaua wazaliwa wa kwanza kwa sababu malimbuko walikuwa wanapeleka kwa mizimu. Kwa Mungu akaadhibu zile roho zilizopewa sadaka. Kadhalika na wewe pia.
Unaona? Hiyo ni moja. Sasa ya pili, utakuja kumwomba Mungu Baba kwa habari ya lango la uchumi. Utakuja kumwomba Mungu Baba kwa habari ya lango la uchumi. Haleluya. Utamwomba Mungu kwa habari ya lango la uchumi, utatumia mistari hii. Naomba uiandike. Utatumia Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Huu mstari unapouombea utauchanganya na Wagalatia. Yaani Mwanzo 13:1 na 2 iende pamoja na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 29. Utaenda nayo miwili. Mwanzo sura ya 13 1 na 2 soma pamoja na Wagalatia 27, sasa ni Wagalatia 3:27 mpaka 29. Mstari mwingine unaotakiwa kuusoma ni Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 mpaka 25. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Kuna mstari mmoja unasema, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Mungu atakuwa hazina, Mungu atakuwa fedha. Mstari mwingine utasoma Hagai 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Mungu anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Mstari mwingine utasoma Mithali 13:22. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Na mstari mwingine utakaousoma, utakaotumia kwenye maombi ni Isaya 23:17 mpaka 18. Anaongelea kwa habari ya Tiro, utajiri wa Tiro. Mstari mwingine ni Isaya 61 mstari wa 6 na wa 7. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Mstari mwingine wa Efeso 1 mstari wa 3 na wa 4. Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Mstari mwingine mtakaousoma ni Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 12. Astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri. Yesu ana utajiri. Kwa hiyo sasa hiyo mistari utaitumia utakapokuwa unamwomba Mungu kujithibitisha katika uchumi, unatumia hiyo mistari, unatumia hiyo mistari, unatumia hiyo mistari. Haleluya. Kwa hiyo utaomba namna hiyo. Sasa nilisema uwe mwangalifu unapoomba, chunguza ndoto unazoota, chunguza mawazo yanayokuja, chunguza vitu mbalimbali vitakavyokuwa vinakujia. Haleluya. Kwa hiyo sasa utajithibitisha kwenye hilo, lakini eneo nyeti sana ni toba. Eneo nyeti. Kwa hiyo utamwomba Mungu sana, na naomba uwe na diary ama kinotebook. Utakuwa unaandika kila ndoto unaota. Ukiota saa 7 usiku unasema ilikuwa kama saa 7, niliota hivi, niliota hivi, niliota hivi. Naomba hizo ndoto utakazoziota unapoombea lango la uchumi, kama huelewi utanitumia message ama utanipigia simu. Kwa hiyo hizi hela ambazo nimeziweka chini usiende kuzipeleka kama sadaka, wala usizitumie mpaka utakapomaliza tunachokifanya. Nimesema wakati unamwomba Mungu Baba, Mungu Baba atakuelekeza wapi kwa kupeleka sadaka hii. Atakuelekeza. Kwa hiyo na ufahamu atakapokuelekeza, usipokuwa mwangalifu, ukielekeza mahali ambako ukampelekea mtu ambaye ana roho ya madeni ama ana roho ya uovu ama ana roho mbaya, kitakupata. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba hata unapopeleka sadaka, hakikisha unamwomba Mungu kwa moyo wa dhati kwamba upeleke wapi, kwa sababu unakuta mafundisho kama haya yanafundisha, alafu unakuta kuna baadhi ya watumishi wanaanza kunitukana, wananisema vibaya kwenye mitandao, na wengine wananipigia simu na wanawaambia waumini wao kwamba huyo msimsikilize. Sikuzaliwa nao, sikuokoka nao. Mimi nimeokoka darasa la kwanza, labda wao wameokoka mwaka jana. Mimi nimeokoka darasa la kwanza kwenye mkutano wa Moses Kulola, Mbeya, eneo la Chimala, kata ya Chimala, shule ya msingi ya Chimala. Wakati huo mwaka 76 ndio nimeokoka mimi, sijaokoka leo. Hii Biblia nimeanza kusoma muda mrefu sana. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri ananijua, hamnijui vizuri. Kama ambavyo watu walikuwa hamjui Yesu na mimi hawanijui. Kwa hiyo ninaomba watumishi wanaosema sema maneno yao na nini, nyewe wapuuzeni. Mtumishi yote akikwambia kitu, mwambie akupe hela. Asipokupa hela mwambie aache bla bla. Mimi hapa nakupa hela. Yesu alisema katika Mithali 8, ngoja nimalizie hapo. Mithali 8.
Yesu anasemaje kwenye Mithali 8 ule mstari wa 10? Anasema hivi, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Pokea mafundisho yangu. Mimi nakupa mafundisho ambayo ni ya thamani kuliko fedha, na maarifa ambayo ni ya thamani kuliko dhahabu. Mungu Baba, ninakuja kwako pamoja na watoto wako hawa. Mimi ninaomba kwa ajili ya watoto wako waweze kuurithi uchumi wao. Uliniagiza kabisa toka mbinguni ya kwamba niwasaidie watoto wako, niwaongoze wakapate malisho, watoke mahali walikojificha wapate malisho, sawasawa na Isaya 49 mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Uliniambia ni neno dogo sana mimi kuwa mtumishi wako ili kuinua kabila za Watanzania na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa, kuwaambia waliofungwa walio katika giza watoke kwenye giza na waliofungwa watoke walipofungwa. Wewe Mungu Baba utawaongoza katika majabali, watapata malisho. Katika kipindi kigumu watapata majibu, na majibu ndio haya. Ninaomba uwafungue watoto wako hawa, wanakutaka wewe na nguvu zako. Ninaomba Baba ujithibitishe kwao, ninaomba uonekane kwao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema, na asante kwamba ninapofafanua hapa na kufundisha moja kwa moja naelekeza maombi kwa mama yule na baba yule, kwa kijana yule na binti yule, kwa mtoto yule na familia ile. Ni wewe Baba unayetufungua, na iko nguvu katika damu ya Yesu kuwafungua watu hawa, na iko nguvu katika jina la Yesu kuwaweka huru katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unanisikia na kwa kuwa utayafanya haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, msisahau mtawasiliana na mimi kwa njia ya simu 0768211785, lakini pia simu ya Airtel 0692893294. Mimi ni Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, na huduma hii iko katika hatua zake za kwanza kuandikishwa, na nitawaelekeza mahali ambapo hema litakuwepo na Bwana atakuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana.